Yes, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca ya pale Morocco. Huu ni mchezo mgumu kweli kweli kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa Wydad Casablanca, kwa sababu Wydad Casablanca michezo yote miwili hakuna mchezo ambao umepata matokeo. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wao michezo miwili wamepata alama mbili. Tafsiri yake kila mchezo walilazimishwa sare pamoja na suruhu. Tunakwenda kuzungumza na MWAMNYANYI, yeye atuambie tathmini yake fupi kuelekea kwenye huu mchezo. Kiwango cha kocha mpya Benchika, je, anaweza kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi? Brother, kuna game nyingine hapa, Simba na Wydad Casablanca. Ni mchezo tough kweli kweli kwa matokeo ya timu zote mbili ukijaribu kuyatazama. Tuanzie na kiwango cha mwalimu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, baada ya kutoka kwa muda mfupi watu kama wanazungumza maneno hivi, wanasema Benchika na kitu, Benchika na kitu. Tuanzie hapo na kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Kumzungumza Benchika ndani ya mchezo mmoja ambao alicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ni kama kukosea mpira heshima. Sisi tunasema kwenye football, hasa kwenye coaching, at least mwalimu ili akuonyeshe kitu ambacho anacho, akutengenezee timu ambayo anaitaka, inahitaji angalau siku 90 kwa maana ya miezi mitatu. Sasa Benchika hajamaliza hata wiki mbili. Tafsiri yake ni kwamba alichotuonyesha, ametuonyesha mbinu, hajatuthibitishia ubora wa nini ambacho anakiofa kwa wachezaji kwenye timu yake. Na kama imethibitika kwamba kuna mbinu alizitumia akaenda kupata sare na kuwabana Jwaneng nyumbani kwao, tafsiri yake ni kwamba ana huo uwezo wa kuweza kuifanya timu ikawa bora. Lakini kuthibitisha kwamba ndio kwamba ni mwalimu bora inahitaji bado muda, kwa sababu timu sio mwalimu peke yake. Timu ni wachezaji, na wachezaji wenyewe wanazungumza class pamoja na quality ambayo ikijumuisha ikitengenezewa form ndio unaweza kuipata hiyo timu. Sasa kwa kile ambacho amekifanya dhidi ya Jwaneng Galaxy inakuthibitishia kwamba ni mwalimu ambaye anaweza akawasoma wapinzani. Kwa mfano Jwaneng Galaxy namna ambavyo amecheza kwenye michezo mingi anacheza na 4-4-2. Alichokifanya Benchika ni kwamba anajua, ameassess ubora wa wachezaji wake, agundua Simba na wachezaji ambao wana ubora kuliko Jwaneng Galaxy. So naenda kuwabana kwenye mfumo wao ili wasiwe comfortable. Wao wanacheza 4-4-2 na sisi tunacheza 4-4-2, maana yake numerical advantage haipo kwao wala haipo kwetu. Ikifika kwenye quality na class, ile faida inahamia kwao kwa sababu wao wana wachezaji wakubwa kuliko Jwaneng Galaxy. Na ndio maana ulikuwa unaona mchezo ulivyokuwa unakwenda, ni Simba wenyewe ndio walishindwa kubadilisha nafasi walizotengeneza kuwa magoli wapate matokeo ya ushindi wakiwa ugenini. Sasa mchezo dhidi ya Wydad hawachezi tena na class ile ya Jwaneng Galaxy. Tafsiri yake ni kwamba hatocheza kama ambavyo anacheza na Jwaneng kwa kuweka mfumo ambao unafanana, pengine atalazimika kuangalia quality ya wachezaji na class ya Wydad ndio yeye apange mpango wa kuweza kuwazuia. Na uwazuie kama unacheza timu ambayo imekuzidi kwenye class, tafsiri yake unatakiwa uzuie mfumo, usizuie mchezaji mmoja mmoja mmoja. Hiyo peke yake inakuonyesha jinsi ambavyo mchezo unaweza kubadilika, usio vile ambavyo umeona Simba wakicheza na Jwaneng Galaxy. Lakini kingine ambacho Simba nafikiri wanatakiwa kukifanya ni kwenye eneo la work rate. Nimeona mwalimu wao wa viungo akijaribu kuweza kutengeneza vitu vitatu kwa pamoja, akitengeneza fitness ya wachezaji ikiendana pia na tactics, kwa maana ya mwalimu mkuu anaongeza tactics hapo hapo, wakati huo anaendelea kuimarisha techniques za wachezaji kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa kipindi hiki ambacho wamekwenda Botswana na wamerudi, wamecheza na Jwaneng wamerudi, bado ni kipindi kifupi. Yaani hauwezi kusema wanaweza kama wameingiza pengine asilimia 30 au 50, hapana. Kama imeingia sana kwa maana ya kile ambacho wanakifanya basi ni asilimia 15. Kwa hiyo inahitaji maturity ya wachezaji kuwa kubwa kwenye kuzuia mfumo wa Wydad. Wydad ambao pia na wenyewe wana struggle kwenye namna gani ya kurudisha fomu yao, kwa sababu hata wao pia hawako kwenye fomu ambayo tunawafahamu nayo. So ni timu mbili ambazo zina struggle kushughulikia fomu zenye wachezaji wakubwa na zenye historia kubwa ambazo zinakutana kufufua matumaini. Wydad unakumbuka hajapata matokeo baada ya ushindi kwenye group hii. Unazungumza Wydad ambaye yeye ukimtazama kwenye malengo umeona labda kwenye nusu finali au finali, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza kwenye kundi yeye ndo ana struggle pia kuweza kupata matokeo ya ushindi kama ambavyo Simba ana struggle. Sasa kwa Simba amethibitisha kuwa mvumilivu kwa sababu tangu ameanza ligi ya mabingwa hajapata matokeo ya ushindi. Yaani kapata sare mfululizo. Kapata sare na Power Dynamos nyumbani na ugenini, kaja akapata sare alipomaliza ligi ya mabingwa dhidi ya Ahly magoli 1-1 hapa, 2-2 hapa Dar es Salaam, goli 1-1 kule Cairo.
Alipotoka hapa kaja kucheza kwenye hatua hii ya msimu huu, unaona pia hajapata matokeo ya ushindi. Ni sare ndizo zimefanyaje? Zimempeleka. Sasa anatafuta naye ushindi wake wa kwanza. Mechi ya mwisho hii ni suluhu dhidi ya Jwaneng. Tafsiri yake ni kwamba kuna kitu ambacho kimepungua kwenye kutengeneza kwenye kubadilisha nafasi ambazo zinatengenezwa kuwa magoli. Sasa unakwenda kucheza away, mchezo ambao unafufua matumaini yako kujua unaweza kusogea kuwa nafasi nzuri kwenda kwenye robo finali au usiende. Unacheza na timu ambayo yenyewe inajiona kuwa hapo ilipo ni makosa makubwa. Yaani Wydad wakijiangalia wanajiona sisi kutoka kushinda mchezo mmoja mpaka hii raundi tunacheza michezo miwili sio hadhi yetu na sio stahiki yetu. Kwa hiyo kutakuwa kuna pressure kubwa kwa Wydad, wakati pia kutakuwa kuna observation kubwa kwa Simba. Kama Simba watafanikiwa kuweza kumudu kumeza mashambulizi ya Wydad kwa dakika angalau 15 30, inawezekana tayari wakaongezea pressure Wydad na wakatumia kama advantage, kwa sababu unapoharibika kichwani, kwa maana saikolojia yako ukawa na pressure kubwa, accuracy yako technically inafanyaje? Inapotea. Ukipoteza technical accuracy, tafsiri yake pia utapoteza tactical plan ambayo utakuwa umetengeneza na mwalimu, kwa sababu kila mtu anaanza kucheza kivyake na wala sio kwenye maelekezo ya timu, kwa maana kutoka kwenye uwanja wa mazoezi. So ni mchezo ambao uko very tricky kwa Wydad na uko pia very tricky kwa Simba Sports.
Sasa baada ya kutazama hivi vikosi vya timu zote mbili na wote kama vile wana struggle kutafuta matokeo kwa michezo yao ya awali, kwako nani ambaye unampa nafasi kubwa sana huenda akapata matokeo mazuri baada ya kuzitazama na kuzisoma timu zote mbili?
Michuano ya ligi ya mabingwa na hasa group stage, kila mtu yuko favored nyumbani kwake. Lakini siku za hivi karibuni tunavyokwenda, unaona kama kuna kitu kinabadilika. Mpaka sasa hivi kwenye group la Simba sio Jwaneng Galaxy, sio Simba, sio Wydad ambaye unaweza ukampa garantia 60% kwamba anakwenda hatua ya robo finali. Timu pekee ambayo nikiitazama kwenye namna